Ngoja nitangaze mtaani, walisema sipati mume na sasa hivi nimepata mume, na mume mwenyewe nilivyomshika hakuna mtu wa kumnyang'anya. Ngoja nitangaze mtaani, mtaani wajue Fatuma Kibadule leo nimeolewa jamani. Nina bwana anaitwa Oto, bwana ana kazi, bwana msomi, eh? Bwana analijumba, bwana yani kila kitu bwanangu anacho. Wacha nitangaze jamani, Fatuma Kibadule nimepata mume jamani, mnisikie. Mlisema siolewi, ona uzabaa sijui kitu gani jamani, bahati kuolewa bahati, na bahati hii imeniangukia Fatuma Kibadule. Mko wapi majirani mlionitia nuksi nyinyi? Leo nimeolewa basi, na nimeolewa na bwana anaitwa Oto. Huyo mke mwingine mnayemsikia sie. Nimesimama hapa nje leo niwapake, niwaunguze, niwaendeshe Fatuma Kibadule mie. Kwani shingapi eh? Kwani mwataka nini wakati kuolewa nimeshaolewa mie? Ah. Mtaa wewe, mtaa huu vipi jamani? Fatuma Kibadule nimeolewa, njoeni mcheze sebene basi. Bwana wangu mweupe, bwana wangu jamani, anyoa upara, bwana wangu mzuri, nyinyi mzuri, hilo bwana la pesa jamani, bwana la gari, bwana jamani, Fatuma Kibadule nimepata, nimepata kweli kweli, mtaani muelewe. Sasa hivi mie sio mwenzenu tena, nimewatangazia kabisa, mkae mnajua, manake mimi Fatuma Kibadule sipendi ujinga ujue, eh? Kunisema kote oh, nazeeka sijui vitu gani, nazeeka hiyo vipi? Kumbe riziki yangu ilikuwa haijafika na ndo imefika huyu Oto wangu.
Eti Profesa Imelda, kuna mtu kaniambia beautiful, yaani mimi beautiful maana yake ni nini? Usikute ameniambia nikakamate mapesa, niyashike mapesa, alafu mimi nimekaa hapa, yaani niko nalala tu, nalala tu. Niambie haraka beautiful ndo nini? Niende nikakimbilia hayo mapesa, kwa sababu na mimi nayataka hayo mapesa. Alafu naona watu wanafanya mchezo na mapesa. Wewe umewahi kusikia beautiful? Hebu niambie, wewe uko shuleni ukiambiwa beautiful unajua ni nini? Eh? Ama ni mandazi? Usikute ni ama ni likeki, ama kuna ile ambayo pia niliambiwa nikakaribishwa birthday to you. Wewe umewahi kusikia birthday to you? Eh? Hebu niambie. Usikute hapa kuna kitu unapishana nacho, kitu ambacho kitabadilisha maisha yangu, ama nitakula nirizike.
We Rebeka, beautiful manake nzuri. We ni amekwambia we ni mzuri? Ni nani huyo? Hey, shangazi anajua. Kuna mtu kakwambia we ni beautiful. Shangazi aliniambia mtu akiniambia mimi ni beautiful, nije nimshtakie kwa shangazi. Njoo useme kwa shangazi. Oh, huyo mtu sio mtu mzuri. Njoo useme umeambiwa beautiful. Oh, shauri yako. We endelea kukaa kaa hivyo hivyo. We mtu mbaya huyo. Au mimi nije nimwambie shangazi umeambiwa beautiful. Manake shangazi aliniambia mtu akikwambia beautiful alikuwa mwanaume mwanamke. Sema kama ni mwanaume au mwanamke. Kama ni mwanaume ni mbaya huyo, kama ni mwanamke ungesema tu thank you. Wewe ulimwambiaje? Ni nani huyo?
Hey, ni mwanaume. Kwa hiyo yeye anataka kuninyonga. Amesema anataka kuninyonga. Lazima nije nimwambie shangazi kipusa ili asije akaninyonga, nisije nikafa. Unategemea mimi nikifa alafu inakuwaje? Eh? Wakati Aaron anataka kunioa. Si unataka na wewe uimbe kule kwenye kwaya wanavyoimbaga, dada kapata mume. Mimi si dada yako, nimepata mume. Na wewe utakuwa unaimba zile wanazoimbaga wanapamba pamba kwenye maharusi, na wewe nataka uwe unacheza unaniimbia dada kapata mume, maasidi mdomo wazi. Maasidi mdomo wazi, sijui au maasidi ni nani? Sasa maasidi wanaingiaje hapo? Wataingiaje kwenye sherehe? Mi sijui bana, itajulikana huko baadaye.
Mi siimbi kwenye sherehe yako, niimbe? Mi siimbi, mi siwezi kuimba kwenye sherehe yako. Sikiliza nikwambie, kama ni mwanaume njoo mwambie shangazi. Alafu hiyo happy birthday uliambiwa, kwani ulikuwa na birthday? Birthday ni siku yako ya kuzaliwa. Sasa we ulialikwa ama uliambiwa wewe hapo? Yaani alikuwa anakutakia heri ya kuzaliwa. We ulikuwa sasa wapi? Umesimamia wapi? Uliletewa keki? Mbona hukuniwekea? Rebeka jamani, we mchoyo, unakula vitu vyako mwenyewe, alafu vya kwangu tunakula wote. Nimeshajua sasa hivi hutokula vitu vyangu, nakwambia we ngoja uone.
Babu yangu nilikukumbuka. Unaendeleaje babu? Habari ya huku babu? Babu, dada Jessica aliniambia kwamba unanisalimia na nimeshukuru sana babu. Babu, bibi anaendeleaje? Eh? Manake bibi nimesikia yuko chumbani. Vipi babu yangu? Unaendeleaje wewe? Unaenda wapi babu yangu? Babu msafi. Eh? Kila wakati babu yangu unakuwa msafi sana. Nimekukumbuka sana wakati wote. Na nimeamua leo nije nikusalimie babu kabla tujafungua shule. Vipi babu?
Hata mimi pia nilikukumbuka mjukuu wangu, yaani nimekukumbuka. Unajua mzee Grayson, wewe ndo mama yake, una jina la mama yake Josephine mwanangu. Baba yako vipi, anaendeleaje huko eh? Ameshatoka katika ile nyumba? Kwa sababu nilimpa mwezi mmoja tu atoke katika ile nyumba. Ile nyumba ni ya kwako, nimeandika jina lako mjukuu wangu, ukisaidiana na dada yako eh? Nataka msipate tabu wakati sipo hapa duniani. Sitaki watu wa kuwasumbua sumbua. Nataka wajukuu zangu, ukisikia mzee Grayson mti umeanguka, unajua kabisa ile nyumba ni ya kwangu eh? Na wewe umekubali baba yako aendelee kukaa katika ile nyumba? Maanake sijarudi nikamuuliza kama ameondoka ama la. Baba yako ni mjinga sana, hana akili na hajui kuitumia hiyo akili yake vizuri ha? Vipi mjukuu wangu, umeenda kule?
Babu, dada aliniambia, lakini nilimwambia mwache baba tu aendelee kukaa pale na tusiwasumbue. Siku akitaka kuiuza ndo mimi nitatokea. Ndo maana nimekuja kuzungumza na wewe babu. Hakuna haja ya kumfukuza baba, kwa sababu sasa babu, ukimfukuza baba anaenda wapi eh? Babu, mimi najua unanipenda sana, najua mimi ni mama yako, na kila wakati unasema hivyo. Nafurahi babu yangu unanipenda. Asante babu yangu kwa kunipigania. Lakini babu, sasa hivi dada Josephine ana kazi, tunaishi maisha mazuri, hatuishi maisha kama tuliokuwa nayo kule nyumbani. Ya yule mama wa kambo alikuwa anatusumbua. Sasa hivi tunakula kwa raha, tunaishi kwa amani, dada ana kazi nzuri. Kwa hiyo babu, wala hata usijali.
Huyu baba yako ni mwenda wazimu. Kwa nini sasa wafukuze? Anawafukuzaje kwenye nyumba ya baba yake? Yeye alijua ni ya kwake ama alijua nimesahau? Na nilijua nikimpa Otto vitu vyangu Otto atanisumbua sana, na ndio maana nikasema wacha niandikie wajukuu zangu. Nyinyi najua mtalea vizazi na vizazi, lakini sio Otto. Anapelekwa tu na mwanamke ameshikwa masikio na yale masikio yake yalivyo makubwa, yaani hata kufikiria hawezi. Huo ubongo sijui umehamia wapi. Unajua, wakati mwingine najiuliza, naona kama huyu Otto sio mtoto wangu eh? Manake vitu anavyovifanya mimi mzee Grayson siwezi kufanya hivyo. Wakati mwingine yani nakaa nashangaa, ni vitu vya ajabu. Baba yako hawezi kufikiria, ubongo wake umelala na sijui hata utaamka lini. Yaani mjukuu wangu huyu baba yako nitamkomesha, atajua mzee Grayson. Ha, mzee Grayson huwa achezewi.
Basi babu, mimi nimefika. Babu, presha isije ikakupanda na kisukari. Babu tulia, hayo yote yatapita, ni ya wakati tu. Babu, mimi nasoma vizuri sasa hivi, nashika namba nzuri, nimekuwa mtu wa pili. Babu, nashukuru Mungu nimekuwa mtu wa pili, na nakuahidi babu, nitaendelea kufanya vizuri katika shule. Maadamu babu yangu upo, mi nitakuja kukutunza babu yangu, wala usiwe na hasira. Mimi nipo, Josephine mama yako nipo, kwa hiyo usijali babu. Otto, nataka pesa ya chakula leo. Huku nyumbani hakuna chakula, na hili bulldozer ambalo umelileta utasema mashine ya kusaga, manake mchele wote umeisha. Jinsi anavyokula mwanamke. Otto, umekuja kujiongezea matatizo. Uliona mimi hapi siwezi kukutosha, ukaenda ukaleta mtu anachakata huo mdomo, utasema ni mashine inachakata bidhaa. Eh? Hebu mwangalie sasa. Sasa hivi yuko wapi? Ametoka, yuko huko na wanaume wengine, alafu wewe umekaa hapo, si unataka kuja kuniua mimi? Otto, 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 nikikwambia Otto mume wangu hata unisikilizi. Yaani unaona kama kila kitu ni sawa, yaani kila kitu ni kama, yani sijui kwako. Otto, utakuja kuniua baba. Hebu nifikirie Otto, ni wapi ambapo nimekosea? Hapi niko tayari kujirekebisha. Otto, hebu fikiria mume wangu, haya siyo maisha.
Yaani sasa hivi ndo umejua sio maisha. Happy, umeninyanyasa sana. Wakati mwingine nilitamani hata nipoteze ndevu zangu. Wakati mwingine nikajiuliza kwa nini nilimwoa Happy. Happy ananisumbua, Happy ananiumiza akili. Eh, Happy.
Ulitaka nifanyeje mimi? Wacha kabisa, Fatuma Kibadule ndo mwanamke anaweza kukutoa jasho. Ningeleta kimwanamke kikondefu hapa, yaani wewe na yeye hii msingeweza kukaa hivi ha? Yaani ndugu yangu we ni sawasawa na ndugu yangu. Sasa wacha tu tuzungumze mazungumzo ya kawaida. Ha? Umemwonaje mke mwenzako? Unaona anafaa kuendelea kukaa hapa? Dada Joyce, Habari ya kwako? Ni salama? Sijakuona muda mrefu kidogo, na najua leo umekuja una matatizo, manake hauwezi kuja hapa kwangu hivyo. Dada Joyce, mimi na wewe tuna ugomvi. Dada yangu, mbona umekuwa ni kama mtu wa jirani, ama umekuwa ni mtu ambaye unahitaji mimi nianguke? Ni wapi ambapo nilikukosea dada yangu? Mbona unakuwa unafanya mambo ya ajabu? Ha? Mtoto wako ameumwa, wale watoto ambao uliwalea wewe mwenyewe, lakini dada Joyce ukakaa mbali, nikamuuguza kijana wangu kidogo nimpoteze. Hukujali hata kaka yako. Sasa hivi nitakuwa labda nina uchungu ndani ya moyo wangu. Dada yangu, leo umekuja na nini? Unataka kuniambia kitu gani ambacho kitaniingia katika akili yangu? Ha? Hiyo chuki unaitoa wapi dada yangu? Mbona ndugu hawapaswi kuwa na chuki ambayo uko nayo?
Joseph, mimi nilikuwa naumwa sana wakati huyu mtoto wako amepata hiyo ajali. Nilishindwa kutembea kwa sababu kiuno na mgongo vilikuwa havifanyi kazi kwa pamoja. Nisamehe sana kaka yangu, hata sikukupigia simu kwa sababu sikuwa na kipesa cha kuweza kupiga simu, na ndio maana leo nimekuja baada ya kupata nguvu, nikasema nije nikuone kaka yangu. Nina njaa mpaka umeniona hapa, yaani hali yangu sio nzuri. Nimeamua nije nikueleze mwenyewe matatizo ambayo niko nayo. Sijapewa pesa, nilikuja nikazungumza na yule mwanao, alinifukuza kama mbuzi, hakutaka kusikiliza upande wangu. Kaka yangu, nitakufa, nitakufa, hebu niokoe katika hili janga.
Joyce, nakujua vizuri dada yangu, nakujua vizuri sana. Hiyo ni gia tu ambayo umekuja nayo, lakini wala sikulaumu, lakini sikutegemea wewe utafanya haya. Mtu mwingine yoyote anaweza akafanya chochote kile, lakini sio dada yangu. Wewe ambaye tumepata shida pamoja, unamjua Marco vizuri kama mtoto wako, umemlea tokea akiwa mdogo. Dada yangu, hao wanaokupoteza hawatoweza kukusaidia, na huo sio ubinadamu. Hivyo hatukulelewa na mama yetu, hatukuambiwa tuishi hivyo. Dada yangu, umenikosea sana.
Sijui hawa mbuzi wamenielewa, eh? Wameelewa kwamba nimechanganyikiwa, inabidi nifanye kitu cha zaidi. Ngoja nipange technique, nije na mbinu za zaidi. Yaani nitawaendesha, watajuta kuniweka hapa. Yaani wananiweka tu kiajabu ajabu, alafu wanategemea eti nikae hapa. Nani amesema nakaa hapa? Ha? Sema huyu afande mwanamke ni kimbelembele sana, anaweza akafanya jambo lolote la kipumbavu, manake amekaa machale machale, na kama anaweza akawa ameshanishtukia. Ngoja nitabuni mbinu mpya. Mimi hajawahi kufeli, akifeli ni bahati mbaya.